Unajua, hebu tuweni wa kweli, unapozungumzia Simba sasa hivi, timu yetu sasa hivi imeimarika kwa aina moja au nyingine. Unaweza kuona timu inavutia, inavyocheza mpira, mashabiki tunaridhika, pasi zinapigwa za ukweli. Kwa hiyo unapozungumzia Coast na Simba, tategemea utapata mechi nzuri yenye radha. Ukilinganisha Coast na Simba huwa mechi sio rahisi. Unaweza kuona hata msimu wa mwaka jana tulivyokutana nao kuna maswali magumu walituuliza, lakini kutokana na ukubwa wetu wa Simba nao na imani kutapatikana mechi nzuri. Unajua, hebu tunapozungumzia swala la Damaro, mimi niombe mashabiki wenzangu wa Simba, haya mambo tunayotaka kuyafanya, haya ni mambo ya kitoto. Haya mambo tunayofanya hayana nafasi kwenye mpira wetu wa miguu. Kwa sababu unapotaka utumie jasho la mwanaume mwenzako, hili jambo mimi binafsi siungi mkono. Na nashangaa asilimia 90 ya mashabiki wote wa Simba wameingia kwenye tamaa ya kutaka Yanga Afrika nyang'anywe point. Unajua kuna maswali ambayo unaweza tukajiuliza. Huyu Damaro, of course kulikuwa kuna Damaro, Atabada na Lue Kayete. Ana wachezaji watatu ambao walitoka Singida walipewa raia wa Tanzania. Hasa maswali hapa kujiuliza. Siku zote Simba ilikopo wapi kuoji hii kubadilishwa kwamba katika uraia wao? Kayete amecheza, tujasikia malalamiko kama haya. Yule hapa yule Altabada anaondoka hapa anasajiliwa Arabuni. Simba tulikopo wapi kuoji kwamba hawa si wa Tanzania? Leo Damaro tumemwona amekuja na Yanga Africa. Yanga Africa of course wamemsajili. Yanga Simba si tumetoka tunasema kwamba huyu sio Mtanzania. Yanga Africa nyang'anyo ya alama. Ndio maana nasema wana Simba tunatamani tuchukue ubingwa. Hii ndio kiu yetu msimu huu, lakini kwa mambo hayo tunawatumia, haya mambo hayana nafasi kwenye mpira wetu. Na mimi hebu niwaambie mashabiki wote wa Simba, hili jambo tunalifanya ni utoto. Kwa sababu tunapotaka tuchukue ubingwa kwa kutumia mbinu, yani kwamba kwa huu mchezo mchafu. Mbona sisi tumesahau Kibu Denis? Kibu Denis alikuwa Mtanzania? Of course Kibu Denis alikuwa sio Mtanzania. Kibu Denis alikuwa ni Mkongo, ila tulimpa uraia na alitunufaisha kwa aina moja au nyingine. Mpaka Kibu Denis amechezea timu yetu ya taifa. Huyo tunapomzungumzia Damaro, timu yetu ya taifa hajachezea. Hata Ukayete naye na hata Bada. Kwa nini kama kunyang'anywa pointi basi tunyang'anywe sisi na huyu Kibu Denis? Na ndio maana nasema mashabiki wa Simba tuacheni haya mambo. Tusitake jasho la wanaume wenzetu. Tucheze mpira. Mbona sasa hivi Simba si timu yetu ni nzuri? Timu yetu inatupa moyo, lakini haya mambo tunayotaka kuyafanya haya. Haya mambo haya tunajitoa wenyewe kwenye focus. Na mimi nitashangaa sana ninavyoona mashabiki zangu wa Simba tunapong'ang'ania hili jambo. Hili jambo halina nafasi. Nitashangaa sana kuona mashabiki wenzangu wa Simba tunang'ang'ania kwamba tunataka jasho la wanaume wenzetu. Tuchezeni mpira ili mtu aweze kupata pointi kwenye dakika 90, lakini tusitake ubingwa kutaka hii kwa jasho la wanaume wenzetu. Ili jambo halifai. Unajua, hebu siku zote mimi unaponioji mimi nakuwa nimenyoka. Hebu ifike wakati tuseme kweli. Unaposema Yanga Afrika wamekosea kwa kigezo gani? Kuna TFF na bodi ya ligi. Hawa ndio wenye haki ya kujua uhalali wa mchezaji. Unaposema kwamba Yanga Afrika amekosea, basi TFF na bodi ya ligi imekosea kwa sababu Yanga hawajamchukua tu mchezaji. Na malalamiko, kwa nini Simba sisi tunalalamikia sasa hivi Badau Damaro kuja Yanga? Vipi alivyokuwa Singida? Kwa nini hawajapeleka haya barua? Na kwa nini Azam au timu zozote zisilalamikie? Kwa nini sisi Simba? Na ndio maana nasema tuacheni haya mambo. Unajua mashabiki wote wa Simba tunatamani tupate ubingwa. Tunatamani tunyanyue makwapa, ndio matamanio yetu. Lakini haya matamanio yetu sio kwa hizi mbinu tunazozitumia. Hizi mbinu za kujichekesha. Na ndio maana niseme mashabiki wa Simba tuache huu utoto. Haya mambo ya ovyo. Unajua hii Yanga Africa Kama itaenda kupokonywa alama, basi ligi yetu haitokuwepo kabisa. Mimi ninavyojua mashabiki wa Yanga, ninavyojua hao walivyokuwa na msimamo, ligi itaenda kufa siku hiyo hiyo kabisa. Mimi ndo maana mimi najibu hiyo hoja kwenye kama ifuatavyo. Klabu gani ya Tanzania iliyohoji hili jambo zaidi yetu sisi Simba? Na ndo maana tujue, ndo hapo ndo maana nasema sisi tuna shida. Kwa nini Azamu, kwa nini Namungo wasioji hili jambo? Na isitoshe tulikopo wapi sisi kuhoji siku zote? Kwa nini hatujahoji kwenye hata Bada ambaye alikuwa ni raia wa Tanzania ambaye alipewa raia, si ndio? Alichezea Singida. Kwa nini hatujahoji? Kwa nini kwa Kayeke yule kiungo wao? Kwa nini hatujahoji? Lakini baada ya huyu Damaro kuja Yanga Africa imekuja tunahoji. Ndio maana nasema vipi, kuna Kibu Dennis Prosper huyo of course sio Mtanzania, hakuna mtu asiyejua, lakini alichezea timu yetu ya taifa, ikiwemo huyu jamaa ametunufaisha Simba kwa aina moja au nyingine. Kwa nini Yanga Africa nao hawajatoka kuhoji? Lakini kwa nini kwa huyu Damaro? Ndio maana nasema hii ambacho tunachokifanya sisi mashabiki wa Simba pamoja na management yetu ni kutafuta ile utoto fulani hivi. Kwa sababu unapowazungumzia TFF, maana yake unapozungumza hili swala, maana yake unaivunjia heshima TFF. Ina maana TFF sio weledi na hili jambo sio kweli. Maana yake nini? Ili Yanga aweze kukatwa point, maana yake TFF ibariki hii kesi iende FIFA. Kwa sababu hawezi kutoka Yanga tu moja kwa moja kwenda kufanyaje? Kwenda kufungua kesi kule. Lazima ipitie kwa TFF. Sasa TFF itakubali hilo jambo? Na ndio maana nasema hii Simba tunachokifanya ni mambo ya utoto. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama Yanga itaenda kukatwa pointi. Na ndio maana natumia fursa hii kuambia mashabiki wa Simba, hebu tuache hizi propaganda. Hizi propaganda za kitoto. Tufocus katika timu yetu. Hapana. Simba si hatutafuti haki. Ndio maana naambiwa kama tunatafuta haki, tulikopo wapi siku zote? Kwa nini leo hii kwa Damaro? Vipi Kibu Denis, mbona Yanga hawajaenda? Ndio maana wewe fuatilia kwenye mambo yote haya ajabu ajabu tunao sisi Simba. Lini Yanga walikuja na mambo ya ajabu ajabu? Ndio maana nasema sisi mashabiki wa Simba wengi, kuna namna fulani Mheshimiwa Adan Rage alituita sisi mambumbumbu. Na ndio maana nasema hapa kuna ukweli. Kuna namna fulani tuliitwa sisi mambumbumbu. Na ndio maana mashabiki wenzangu wengi wa Simba mimi hawanielewi. Sisi tu focus ndani ya uwanja, tucheze mpira. Timu yetu sasa hivi inacheza vizuri. Tunaweza tukapata ubingwa ama tukapata pointi tatu bila kutumia magumashi. Tunaposema huyu Damaro sio Mtanzania au Yanga Africa nyang'anywe pointi. Kwanza mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, endapo itapotokea Yanga Africa ikaguswa japo nusu ya pointi yao, wana haki ya kugoma. Na hapo itakuwa mwanzo na mwisho wa ligi kuu yetu Tanzania bara. Itakuwa ina maana, na TFF nayo itakuwa ina maana kuwepo. Na ndio maana nasema atokee shabiki yote wa Simba atakayeamini kwamba Yanga itakata pointi, mimi niko tayari kumpa 100,000 kabisa. Shabiki yote wa Simba atokee aseme kwamba Yanga atakata pointi, mimi niko tayari kumpa 100,000.
Na anasema mashabiki wa Simba, mbona mnaingia kwenye mtego? Mbona tunakuwa mambumbumbu? Ili jambo linawezekana vipi Yanga Afrika akate pointi? Ni jambo ambalo walipo. Shehe wangu, hebu muulize mtu yoyote yule ambaye anayejua mpira, inatumika kigezo gani kumkata Yanga Afrika point? Huyu Damaro hajachezea timu ya taifa. Huyu Damaro of course ni Mtanzania, lakini hajawahi kuchezea timu yetu ya taifa. Hoja yetu sisi ni dhaifu. Na ndio maana nasema tuache propaganda, tujikite kwenye dakika 90. Ujue mimi naposema Yanga Afrika anafanywa hujuma huwa na maana pana. Tumeanza kumletea hujuma kwenye marefali, tumewaumizia wachezaji wao, bado haitoshi. Tunaletea hujuma kwenye kuwakata point. Ndio maana nasema mashabiki zangu wa Simba, tunatamani safari tuchukue ubingwa. Timu tunayo. Haya mambo tunayoyafanya ya utoto tuache nje ya football. Hivi aliyetoa ili wazo ama aliyeshauri kwamba tutumie mbinu hizi ndio tupate ubingwa, huyu mtu hatufai ndani ya Simba. Huyu anaiharibu klabu ya Simba. Leo hii Simba tunataka ubingwa tupewe katika nini? Katika pointi za mezani. Hii sio Simba anayojua mimi. Simba anayojua mimi tunapambana kwa jasho lote, tunapiga mpira. Simba huwa alili pointi za mezani. Ndio maana nasema huyu alitoa wazo, huyu aliyeshauri haya mambo ya ovyo, huyu hafai.